Yes, bana, hii inakuja mara baada ya ukimya wa zaidi kama ya miezi miwili hivi ambayo imepita bila official release ya wimbo wote ule mpya kutoka kwa msanii Nasibu Abdul, ama wengi tunamfahamu kama Diamond Platnumz Simba. Umeona bwana. Sasa ameshare na sisi hii post ambayo kwenye caption ameandika studio mood, halafu ikaandikwa day 2. Sasa hii inaashiria kuwa Diamond Platnumz aka Simba time nyingine imefika ya kuwapa pengine mashabiki zake kile ambacho wanakihitaji kutoka kwake. Umeona bwana, that's why ameshare hii post kuweka awareness kuwa ana jambo lake hivi karibuni. Umeona bwana, na hii pengine inawezekana ikawa ni hasira kutoka kwa mtu ambaye alikuwa ni kama first born hivi kwenye lebo yake ya WCB, ambaye sasa hivi na yeye tunaona na geng yake yenye vijana pia ambao wanafanya vizuri sana pia kwenye industry ya Bongo Flava. Na hapa tukizungumza geng ya Harmonize tunakuwa tunazungumza wasanii wote kutoka lebo hiyo ya Konde Gang ambao wanafahamika akiwemo Ibra, Killy, Anjella pamoja na msanii Cheed. Japo tumeona ukimya pia kutoka kwa baadhi ya wasanii kutoka kwenye lebo ya Konde Gang akiwemo Killy, Anjella pamoja na Cheed. Ibra kuna ngoma zake mbili tatu zinafanya vizuri sana ambazo ni mpya kwa sasa hivi. Sasa huenda Harmonize ndio anayempa kiburi sana Diamond Platnumz kwa sasa hivi, ambapo ameamua sasa Diamond Platnumz aingie studio kwa sasa ili kutengeneza hits ambayo pengine itamrudisha kwenye peak, kwa sababu tunafahamu kwamba Diamond Platnumz wimbo wake wa mwisho aliouachia ilikuwa ni mwezi Julai, wimbo ambao upo ndani ya EP yake ya 4, wimbo ambao pia alimshirikisha jamaa mmoja hivi anaitwa J Wills, ambapo wimbo tunaofahamu kwa jina la Melody. Umeona bwana, mpaka sasa huo wimbo kwenye platform mbalimbali ikiwemo platform ya YouTube pale, wimbo una jumla ya views milioni 2 mpaka sasa hivi, ambapo una miezi kama miwili hivi toka umekuwa published pale, ambapo Harmonize kwa sasa hivi nafikiri ndo ameliteka kidogo soko la mziki wa kizazi kipya ama Bongo Flava. Umeona bwana, ambapo Harmonize kwa upande wake hits ambayo ina siku 4 tu toka ameiachia ina jumla ya views milioni 2.8, yani tuseme kama milioni 2 hivi na laki nane, wimbo ambao unaitwa Nitaubeba ambao mpaka sasa upo namba 1 on trending kwa upande wa music pale YouTube kwa upande wa Tanzania. Sasa hii ni battle ambayo pengine watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba nani mkubwa kati ya mwenzake, kati ya Diamond Platnumz pamoja na Harmonize. Sasa hivi ni vitu ambavyo pengine vinaweza kuashiria kwamba nani ana nguvu sasa hivi ya kuliteka soko, nani ana nguvu sasa hivi kwenye muziki wa kizazi kipya, lakini pia nani ambaye anaweza akafanya jambo lolote anytime halafu akawa mkubwa zaidi. Yes bwana, hii kama MD Entertainment tumeona tukusogezee pia ili uweze kufahamu namna ambavyo sasa hivi game linakuwa, lakini pia namna ambavyo mambo mengi sana yanafanyika kwenye industry ya Bongo Flava kupitia nyumbani ama kupitia kiwanda cha Bongo Flava nyumbani Tanzania. Bwana, hii ni kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye amekuwa na ukimya kama wa miezi miwili hivi bila kuachia ngoma, na si miwili tu, nafikiri ni baada ya kuintroduce ile EP yake ya 4 hajaachia ngoma nyingine yoyote ambayo pengine ingeweza kumpeleka viral zaidi na vitu vingine kama hivyo. Umeona bwana, lakini tumeona back to back za Harmonize, lakini pia tumeona namna ambavyo Harmonize anatembea kwa ajili ya kufanya shows na vitu vingine ambavyo bado vinatengeneza jina lake kuwa pale kwenye top mpaka sasa hivi. Pengine hii hits ambayo anaenda kuitengeneza Diamond Platnumz, ambapo leo ana siku kama ya tatu hivi yuko studio akionyesha uwezo wake pamoja na kurudi kujaribu kutengeneza pia ile comeback ambayo inaweza ikawa nzuri zaidi kwa upande wake. Umeona bwana, tumeona mambo mengi sana na story nyingi sana zimezungumzwa hapa katikati kwamba mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Bi Zuhura na vitu vingine ambavyo vimekuwa vikiendelea hapa katikati. Sasa pengine ni kuonyeshana kwamba Harmonize yuko na Kajala kwa sasa hivi na ameachia hii hits ambayo inaitwa Nitaubeba ambayo mpaka sasa hivi ina jumla ya views milioni 2.8 kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia tuone huku kuna battle la Harmonize pamoja na Kajala, huku kuna Harmonize pamoja na meneja wake Kajala ambao pia wako kwenye mahusiano, ni couple hii tunafahamu. Lakini pia huku kuna Diamond Platnumz pamoja na Zuchu ambaye mara kadhaa tumekuwa tukiambiwa kwamba hawa watu wana date. Umeona bwana. Sasa kama Diamond Platnumz ataachia ngoma na atamhusisha pia Zuchu kwenye video yake kama video vixen, wakati huo pia Harmonize amefanya hivyo kwa upande wa Kajala, amemshirikisha na amemfanya kuwa video vixen kwenye wimbo wake. Tuone ni ngoma gani ambayo itakwenda viral zaidi, japo Harmonize ameshaanza na ngoma yake ina siku kama 4 hivi na ina jumla ya views milioni 3 sasa hivi. Umeona bwana, tusubiri hiyo comeback ya Diamond Platnumz Pamoja na vitu vingine, alafu tuone nani ni nani, nani anastahili kuwa kwenye peak, nani anastahili kuwa mzuri zaidi. Lakini upande wa pili pia nitakuja nikufahamishe kuhusiana na maamuzi ya kuondoka WCB kwa CEO pia wa lebo ya Next Level Music, namzungumzia Rayvanny. Umeona eh? Vipi Rayvanny ataweza mziki wa kutoka nje na kufanya kazi nje ya lebo ya WCB kama alivyokuwa Harmonize na Rich Mavoko? Kwa sababu tuliona pia anguko la Richard Mavoko, namna ambavyo alitoka, lakini pia namna ambavyo aliintroduce ile albamu yake haikufanya poa sana kama vile ambavyo alikuwa na kiki wakati yuko WCB chini ya Diamond Platnumz. Umeona bwana. Sasa Harmonize ndo msanii pekee ambaye anaonekana kama amekuja na kifua fulani hivi, ambapo amechomoka WCB na ameweza kumaintain lile soko akiwa peke yake, pamoja na kuwa na management, lakini pia kitendo cha kutoka kwenye lebo kubwa ya WCB na kuhimili mziki wa Tanzania ni kitu kikubwa sana ambacho pia Harmonize anahitaji kupongezwa. Umeona bwana. Sasa tuone, Rayvanny amechomoka pia WCB na ana lebo yake na ana msanii wake pia mmoja ambaye amemsign kwenye lebo ya Next Level Music NLM. Je, ataweza kumaintain soko la Tanzania kwa aina ya mziki ambao anaufanya na kwa status ambayo tayari alikuwa ameshaifikia? Kama una chochote ambacho unaweza ukashare na sisi, make sure unadondoka kwenye uwanja wetu wa comment hapo chini, then hakikisha unadondosha comment yako hapo. Umeona bwana. Bwana, mimi naitwa Paul, hii ni MD Entertainment.